Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tumempiga Marumo kwao, tumecheza pira mapiano na tumewapiga bao. Oya Yanga yangu ai imeenda fainali. We ukileta majungu wananchi tumefika mbali. Tupewe maua yetu Yanga. Tupewe maua. Hapo twende Yanga hapo tupewe maua. Pira popuko ni chuzi, fainali tumeingia. Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia. Wachezaji na viongozi kazi wametufanyia. Wananchi hatuwadai, sisi tunawaambia kabisa.
Bwana, wananchi hamuwadai, mnawaambia fainali kwa mara ya kwanza wananchi mnaingia. Una kipi cha kuongea hapa? Unaona shairi zuri kabisa hilo.
Mimi furaha, hakuna kitu chochote zaidi ya furaha. Yanga imecheza vizuri, nimefurahi. Yaani hii Yanga ni tishio, ugeni ni kama nyumbani. Marumo amepigwa kwao halafu au amini. Yaani ndio mambo kama hayo. Yaani kila mtu anapigwa kwao. Sio sijui tumia wanza nyumbani vizuri, ugenini uende ufanye hivi defense. Si hatuna mambo hayo. Tuna Profesa Nabi, mifumo anaijua. Umeona? Nabi kocha kweli kweli mifumo anaijua. Marumo amekula mbili hapa leo ameumia. Hii Yanga ni hatari, naogopa kuisogelea. Bwana.
Unaogopa kuisogelea.
Itakudhuru da Yanga Afrika, sina kuzuru kabisa.
Bwana, hakuna shairi lolote ambalo umemtungia Fiston Mayele, anaongoza magoli bwana.
Huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha. Anafunga sana magoli, watu anatetemesha. Afrika inamkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo.
Tuje kwa goli la pili ambalo amelipiga Kennedy Musonda, tunamwambia nini na yeye?
Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametupia Musonda amewakanda. Kuna mtu anaumia? Kuna mtu anaumia huko? Anyoshe mkono, anyoshe mkono. Kuna basi.
Sasa mimi nataka tuambie kitu kimoja. Kuna watu walikuwa wanakuambia kwamba Yanga haiwezi kufuzu, haiwezi kutoboa fainali. Tunawaambia nini na wao?
Hapo sasa hivi Yanga tunabeba makombe, wenzetu wanabeba lawama. Wananchi tufunge na tuombe, makolo anatusakama, tuombe wananchi. Vitu kama hivyo. Unamwombea dua mbaya afu yani mimi nina akili darasani. Uniombee dua mbaya ni feri, una akili wewe? Hebu utaona kama una akili. Vitu kama hivyo.
Bwana, kwa hichi ambacho Yanga wamekifanya kuingia fainali kwa mara ya kwanza, kuna kitu gani ambacho mwananchi unaweza ukakiongea zaidi ya hivyo ambavyo unaifanya sasa hivi kuwatungia mashairi?
Sijakuelewa kidogo, furaha imenizidi.
Yaani kuna kitu gani ambacho unakifanya kutia furaha hii zaidi ya hicho ambacho unakifanya sasa hivi?
Yaani sijakuelewa.
Yaani furaha yako, sababu wengi wanakuelewa ni mzee wa mashairi. Sasa kuna kitu gani ambacho unakifanya zaidi ya hayo mashairi yako ambayo unayatungia?
Mimi zaidi yani ni mashairi, ndio maana kwa sijakuelewa. Yaani mimi ni mashairi tu. Yaani Yanga anafaidi kwa mashairi.
Kwa hapa ni mashairi.
Mashairi tu.
Basi tuende na shairi la Nabi hapa.
Tena shairi la Nabi.
Kuingiza Yanga fainali.
Nabi kocha kweli kweli mifumo anaijua, katupeleka fainali, wananchi tunashangilia. Hatari.
Tunakuja kwa GSM kumwaga mzigo ambao Yanga wameweza kusajili kikosi ambacho leo tunaiona fainali.
Pongezi kwa GSM mwekezaji wa Yanga, Injinia Hersi mtaalamu kwa kweli walijipanga, ndo anafanya kila sehemu, wananchi tunavimba. Siguse mtu. Siguse. Siguse mambo kama siguse mtu. Siguse mtu. Mambo kama Tunavimba, tunatamba kaka.
wananchi mnavimba. Hii ni historia ndugu yangu.
Historia kabisa imeandikwa. Mimi nimpongeze tu Mama Samia. Hongera Mama Samia kwa kuziweka motisha, twajua umepania soka letu kupandisha, na Yanga tunakwambia kombe la kafu tutalileta, hilo halipingiki, tunalileta kombe.
Kombe
linakuja nyumbani, litakaa hapo Jangwani. Na lile kombe la kafu tukilileta cha kwanza likitua airport, tunalipitisha, tunatoka hapa, kwanza hatutaki kupitia huku tokea huku, tunalipitisha pale Msimbazi, linakaa pale kwenye helikopta juu, linaning'inia, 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 alafu likitoka linakuja Jangwani.
Unadhani kwa nini wengine walishindwa na wakati wao walipata nafasi karibuni mara 4 kuingia kwenye robo finali wakashindwa, lakini Yanga mara ya kwanza tuna finali?
Mpira hauhitaji ubahiri. Bosi anapowekeza wekeza kweli kweli. Mpira uhitaji uanga uanga.
Uchawi uchawi. Wenzetu walishawahi kuripotiwa tulipocheza South Africa, labda uwanja wa tofauti, walishawasha moto, walicheza na Orlando Pirates wakawasha moto, wamejivingilita hivi, taarifa zikatoka wamelipa milioni 23 kwa kitendo cha uchawi kuwasha moto uwanjani. Yanga tuna mambo hayo. Yaani Yanga tukiingia uwanjani Dickson Job anampongeza Mayele Baridi, kwa tukafanye kazi jamani, tukafanye kazi. Lakini sijui unawasha moto ukiunguza uwanja wa watu, wewe una uwanja, una uwanja. Kwa hiyo uwekezaji au bosi wao analalamika kila siku. Kila siku analalamika bosi wao. Anatembea kwenye media, Simba inanipa hasara. Sio maneno yangu, nimenukuu. Simba inanipa hasara. Ushe kumsikia Gharib akiletwa mic tu anaikimbia, bwana Engineer Hersi ongea. Mabosi ndio wanatakiwa kama hivyo. Bosi wao alishakuvua shati akarukaruka uwanjani pale anaonyesha kitambi. Leo nalalamika Simba inakupa hasara. Mbona ulifanya vizuri ukaingia tu ya makundi? Wewe unafuliza kuingia tu ya makundi. Yanga tumekuja. Yaani kama mimi nisome na wewe shule, umeona? Wewe ulinizidi darasa moja. Yaani umenizidi darasa moja, umefika la nne umerudia. Mimi nimefika la nne, nimerudia mara ya kwanza. Mara pili tukarudia wote la nne. Mimi nikapita, wewe umebaki. Yaani mimi nimepita, wewe umebaki. Yaani umefeli hapo la nne. Kubwa jinga. Wewe ni kubwa jinga. Ndio kitu kama hivyo.
Hebu wape shairi mashabiki wote ambao sasa hivi wanatamani kuhamia Yanga Afrika.
Kuhamia Yanga bure, mashabiki musisite. Kwanza si tuna maelezo zetu anakibu na tucheke. Mambo kama hayo bwana. Kwa hiyo yote aje mzee.
Kuhamia Yanga bure.
Kuhamia Yanga bure. Kuhamia Yanga bure.
Hamna shairi lolote ambalo ametumia Haji Sunday Manara ambaye alisema ya kwamba Yanga itakuwa timu ya kwanza kutinga fainali na kuleta kombe la kimataifa hapa.
Bugatti ni utabiri wake, Bugatti ni utabiri wake na ametabiri vizuri na insha Allah ndoto yake inaweza ikasucceed, kombe tukalileta nyumbani. Insha Allah.
Hujamtungia chochote.
Bugatti sikumtungia. Ila mashairi yake hapo nitamtungia tu. Bugatti ni mtu mkubwa, alishamwimbia sana mashairi kwa inamtosha. Sasa hivi ni muda wa kina Ibrahim Bacca.
Yaani Faisal pengo lake lipo alipo?
Nani Faisali? Faisali mimi sijaona pengo na leo hatujacheza kimapengo.
Shairi lake linasemaje Faisal Salum? Feitoto.
Faisali. Ache utoto utoto, Feitoto rudi nyumbani, wanakusubiri wakina Mwamnyeto, tuliweke kombe kwa pani, tumemaliza mzee.
Shukrani.
Asante sana. Kidogo.
Lakini na sisi tukatangaza kama kweli Tanzania tuna timu bora ambayo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo basi safari yao imeishia hapo, wamekufa kiume, tuachane nao, tuwape tu pole. Sisi tumevumilia kwa miaka 4, lakini timu yangu, viongozi wangu wakawa na wachezaji wangu wanaangalia ile miaka 4 ambayo tumeteseka, Yanga ikawa inajifunza kutoka kwao. Nao sasa inatakiwa wakae chini wajifunze kutokea kwa kocha Bin Nasri Bin Nabi pamoja na timu hiyo, kikosi kizima cha Yanga Afrika. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaenda Singida, tutaenda kukabiliana na hiyo timu ya Singida Big Stars. Timu ambayo ina kocha wetu anaitwa Hansi Hansi.
Hans. Upo sahihi, una baya.
Mwananchi, nadhani kwa nini msimu huu umekuwa bora zaidi kwa Yanga na ikiwa mtani wako amekuwa ana mfululizo mzuri wa kuingia kwenye michuano hii kwenye robo finali, lakini hakufanikisha hivyo kama ambavyo Yanga wamefanya msimu huu mara moja kwenye robo finali mpaka finali. Nadhani Yanga nini zaidi?
Yanga kwa ujumla sasa hivi ina kikosi bora. Kwanza Yanga haina kikosi kimoja. Yanga ina vikosi viwili, lakini wote kila mchezaji anayeguswa ni kisu. Au ukitaja mchezaji wa Yanga wote ni sawa umetaja Cheiso. Cheiso inatumia umeme. Naona hiyo mashine yake inatumia umeme. Hii inakata jiwe, chochote chuma ambacho ina uwezo wa kukikata. Kwa hiyo si safari hii tumekuwa, timu yangu imekuwa bora sana. Yaani bora sana na mimi nimefurahi. Kwa hiyo Singida wajiandae, na pia tukitoka kule Singida United kule au Singida Big Stars ndio hao hao walimaufuta.
Ndio, Alizeti
Taarifa ziwafikie, tumemaliza huku ndo tunaelekea kule. Na kule tukimaliza waambieni hao ndugu zake wakina sijui nani Dube sijui nani, tukutane pale mkoani Tanga au uwanja wa
kwa kwani
Duba naonea wale wale
Mkwakwani Tanga. Na tukimaliza tutasubiria fainali inapangwaje, na fainali hii na hao watakaocheza saa 4 tunasubiria.
sawa kabisa.
Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Yanga nitakaa niangalie nani ambaye nitakabiliana naye fainali
Na
Hamna bana.
hiyo leo.
Bwana mwananchi, shukrani, shukrani. Bwana vipi ndugu yangu?
safi kama dawa.
Kama kawaida umeingia finali lakini mbona kinyonge?
Lakini na sisi tukatangaza kama kweli Tanzania tuna timu bora ambayo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo basi safari yao imeishia hapo, wamekufa kiume, tuachane nao, tuwape tu pole.
Si tumevumilia kwa miaka 4, lakini timu yangu, viongozi wangu wakawa wachezaji wangu wanaangalia ile miaka 4 ambayo tumeteseka, Yanga ikawa inajifunza kutoka kwao. Nao sasa inatakiwa wakae chini wajifunze kutokea kwa kocha Bin Nasri Bin Nabi pamoja na timu hiyo, kikosi kizima cha Yanga Afrika. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaenda Singida, tutaenda kukabiliana na hiyo timu ya Singida Big Stars.
Sawa kabisa.
Timu ambayo ina kocha wetu anaitwa Hansi Rijum Hansi.
Hans Upo sahihi, una baya.
Mwananchi, unadhani kwa nini msimu huu umekuwa bora zaidi kwa Yanga na ikiwa mtani wako amekuwa ana mfululizo mzuri wa kuingia kwenye michuano hii kwenye robo finali, lakini hakufanikisha hivyo kama ambavyo Yanga wamefanya msimu huu mara moja kwenye robo finali mpaka finali.
Oh yeah.
Nadhani Yanga nini zaidi hapo?
Yanga kwa ujumla sasa hivi ina kikosi bora. Kwanza Yanga haina kikosi kimoja. Yanga ina vikosi viwili, lakini wote kila mchezaji anayeguswa ni kisu. Au ukitaja mchezaji wa Yanga wote ni sawa umetaja Cheiso. Cheiso inatumia umeme. Naona hiyo mashine yake inatumia umeme. Hii inakata jiwe, chochote chuma ambacho ina uwezo wa kukikata. Kwa hiyo si safari hii tumekuwa, timu yangu imekuwa bora sana. Yaani bora sana na mimi nimefurahi. Kwa hiyo Singida wajiandae, na pia tukitoka kule Singida United kule au Singida Big Stars ndio hao hao walimaufuta.
Ndio, alizeti
Taarifa ziwafikie, tumemaliza huku ndo tunaelekea kule. Na kule tukimaliza waambieni hao ndugu zake wakina sijui nani Dube sijui nani, tukutane pale mkoani Tanga au uwanja wa
kwa kwani.
Duba naonea wale wale
Mkwakwani Tanga. Na tukimaliza tutasubiria fainali inapangwaje, na fainali hii na hao watakaocheza saa 4 tunasubiria.
Sawa kabisa.
Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Yanga nitakaa niangalie nani ambaye nitakabiliana naye fainali
Na
Hamna wana.
hiyo.
Leo.
Bwana mwananchi, shukrani, shukrani. Bwana vipi ndugu yangu?
safi kama dawa.
Kama kawaida umeingia finali lakini mbona kinyonge?
Lakini na sisi tukatangaza kama kweli Tanzania tuna timu bora ambayo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo basi safari yao imeishia hapo, wamekufa kiume, tuachane nao, tuwape tu pole. Sisi tumevumilia kwa miaka 4, lakini timu yangu, viongozi wangu wakawa